Namna gani siku ya leo mtu ametumia nafasi. Max ndani ya eneo la 18 ametumia nafasi vizuri. Unaona Pacome ametumia nafasi vizuri, Boyeli anaenda kutumia nafasi vizuri. Ndio mchezaji wa kwanza ambaye tangu ligi imeanza ametia kamba mbili kwenye mchezo mmoja. Kuna mwingine unaweza kunikumbusha? Hakuna. Na Yanga hii ndio imecheza mpira safi, inamfunga mtu huku akiwa hawezi kulalamika kwa namna yoyote. Tunafunga magoli ambayo hayana lawama.
Kwa nani kalalamika?
Magoli yani unamfunga mtu goli ambalo halina malalamiko.
Kwani kina nani walilalamika baada ya kufunga?
Kuna watu wamepewa goli, sisi tumesajili wachezaji.
Watu wamepewa goli.
Nisikilize, sisi tumefanya usajili wa wachezaji waje wakatumikie kazi yao. Hatukusajili mpaka na marefali. Kuna watu wamepewa goli jana, uongo? Wewe si shahidi?
Kina nani?
Eh?
Kina nani?
Mnyama kapewa goli jana.
Ah, goli lipi hilo?
Ah. Hivi toka lini ukaona? Nenda kafuatilie vizuri wakati Morris Abraham anapiga ile pasi, Jonathan Sowah alikuwa kwenye eneo gani? Kwa mtu asiyejua mpira anakuambia alikuwa kwenye eneo la kuotea, lakini baada ya wale wachezaji kugusa mpira tayari offside imefia pale.
Lakini wapo hata pia wanaosema haikustahili kuwa penalti hii ya leo.
Hao wamesema waende wakafanya marudio vizuri. Imestahili kwa sababu tembo limedondoshwa chini. Unaweza kumuona tembo kabisa. Wewe unaona mtu kama Boyeli kumdondosha jambo la mchezo. Yaani kumwangusha yule chini umefanya kazi kweli. Kwa kwangu mimi tumeonyesha mchezo mzuri, magoli safi, KMC hawajalalamika kokote.
E bwana, Pacome man of the match tena.
Tulisema kwamba huyu ndo MVP wa ligi ya NBC. Unaweza ukaona leo tena anachukua man of the match.
Lakini kuna watu walipinga hiyo.
Watu walipinga kwa sababu ya kutokuwa na uelewa. Kwa sababu nini maana ya MVP? Leo mchezaji ambaye ameonyesha kiwango kikubwa na bora kwenye mchezo wa leo ni nani? Pacome. Amekuwa na man of the match ngapi kwenye msimu ulioisha?
Nani?
8, kuliko wachezaji wote. Kwa hiyo huyu anatosha sana. Lakini pia huyu anakwenda kuitengeneza nafasi ya Dar es Salaam Young Africans kuwa bingwa NBC kwa kufunga goli na kutoa assist ya goli. Simba anakufa chuma mbili. Benjamin Mkapa. Unampaje tuzo mtu mwingine? Kwa sababu ya magoli ya kutenga, ya penalti, ya faulo? Ukampe? Sio kweli. Kwa kwangu mimi amekuwa na mchezo mzuri.
E bwana, hii ni kama inawawashia taa Waarabu kwamba njooni kwa tahadhari.
Tena sio njooni kwa tahadhari. Hii inayokwenda kutokea leo, hii iliyokwenda kutokea leo inakwenda kuwa mwendelezo pale Zanzibar. Niwaambie wana Yanga, jiandae, weka bajeti yako, tunakwenda Zanzibar. Zanzibar pale tunakwenda kumshughulikia Mwarabu. Umeelewa? Mwarabu anaenda kufa kama alivyokufa KMC.
FAR Rabat anaongoza ligi Morocco.
FAR Rabat Morocco aongozi ligi. Nani kasema?
Jana sikashinda.
Jana kashinda kaongoza ligi kwa muda tu, ile nafasi ya Wydad ile. Ile nafasi ya Wydad. Azizi yuko kule shemeji. Wewe uongoze ligi. Sio kweli. Kwa kipigo cha leo cha KMC, taarifa nilizozipata Mwarabu kakiona.
Kwa hiyo Zanzibar wanakufa.
Na ameona kabisa huu moto wa Yanga. Hii ndio ile Yanga iliyokuwa inaimbwa imbwa hii tuliokuwa tunaisikia. Kwa moto wa leo ni salamu kwa Mwarabu kwamba yeyote atakayekuja katika dimba la Amani, dimba ambalo tunakwenda tukiwa salama, sehemu ambayo tunakwenda kwenye utulivu wa kutosha.
Kwani kuna sehemu huwa hamui salama.
Wanakuambia kwenye nyumba ukiona wapangaji wanaondoka, umebaki wewe mpangaji mmoja, yule mchawi. Mimi ndo nakwambia watu wote wanaondoka. Wale wako kwenye michuano hii, ina maana huko hawastahili kupata raha. Tunawaambia watu wote wanaotaka raha ifuateni Zanzibar. Yaani watu wote wanaondoka, wewe umebaki peke yako. Wewe si mchawi wewe.
Simba anasema mmemkimbia.
Kwa walikuwa na
Mmeona nini katika uwanja wa New Amaan Complex?
Kule ni sehemu salama kwa sababu tunasema kwamba kadi namba 1 ya mwanachama wa Dar es Salaam Young Africans Nyerere, namba 2 Karume. Kule tunaenda kwenye mikono salama kwa sababu kule kwetu nyumbani pia. Kwa tuko katika mikono salama. Benjamin Mkapa ya kwetu, Amani pia ya kwetu. Kwa hiyo tunakwenda kule kwa ajili ya kwenda kushiriki mchuano vizuri na sehemu yenye usalama zaidi.